Anataka kufanya uasi ndani ya chama. Kama sio uvumilivu, kwa sababu hivi vyote tunavyosema hata Freeman anavijua. Kama sio uvumilivu, watu wanaopanga kufanya mapinduzi ndani ya chama bila kufuata katiba, wakina Lema ndio watu ambao hawakupaswa kuwa wanachadema hata leo tunapozungumza, kwa kupanga mapinduzi ndani ya chama kinyume cha katiba ya chama chetu. Rafiki yangu Lema ni mtu ambaye mpaka tumekimbia wote, tuko Canada. Familia yangu na familia ya Lema ni family friends. Mimi nikienda Canada kama yupo lazima niende nisalimie Neema mke wake na watoto. Kama yeye akienda kama yupo lazima aende amsalimie Flora na watoto. He is my friend. Namfahamu. Tulipokuwa tuko hapa, sisi tuko Tundu Lissu. Maneno yote tulikuwa tukizungumza, Godbless lazima apeleke tena, anapeleka kwa Mbowe. Yote kuni mchunganishi tu. Yaani sisi tunakaa labda mmepanga mkakati, yeye huyo huyo lazima tena bebe ana. So kwa kuwa yuko huku leo, lazima jitahidi apaze sauti, ikiwezekana atutukane sana, ili kujenga uaminifu huko kwenye kundi alipo. Na mimi nawaambieni, yeye nasikia anasema kwamba watu ambao Mbowe wako na Mbowe ambao wanamwamini, labda ambao hawajui nini. Anasema eti sisi wengine wote labda usiku tunakutana na nini. Mimi I doubt. Yawezekana Lema yeye tuko naye, wenzake tu ndio hawajui. Sasa akasema kwamba mimi ndio nimewafikisha hapa. Nyie mnajua mimi nilitangaza kugombea nia tu nikiwa huko Mwanza mwezi wa 8 sio mwaka jana. Hiki chama ni chama cha demokrasia na maendeleo. That's the ideal of our party, democracy and development. Mwanachama yoyote, katiba yetu inaruhusu popote alipo, bila kujali uwezo, dini, kabila, mkoa anakotoka, anaruhusiwa kugombea nafasi yoyote wakati wote uchaguzi unapotangazwa kwa mujibu wa katiba yetu. So mimi nilitangaza, wao kwa akili zao, kwa sababu hizi ni elements za dictatorship, wanasema eti mimi nilitumwa na Mbowe kwenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ili tumuondoe Lissu kwenye chama. Nilipogombea ubunge wa jimbo la Nyamagana mwaka 2010 hawakusema nimetumwa na mtu. Nikaja nikagombea wenyekiti wa kanda mara tatu nikachaguliwa, hawakusema nimetumwa na mtu. Rafiki yangu Lema na hao wengine wote tulienda nao bungeni hawakutumwa na mtu. Godbless Lema amekuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, hakutumwa na mtu. Mimi kutaka kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti nimetumwa na mtu. This is bullshit. Yaani haya ni mawazo ya kidikteta. I am an independent man, self-made. Nimetoka huku kijijini Michire huko mpaka hapa nilipofika. It's been a journey. I am my own man. Sasa kama leo Chadema ndio kinaongelewa karibia miezi miwili consistently nchi nzima, joto la Chadema liko huku. Uende kwenye madaladala, utembee huko mitaani. Kama mimi ndo nimefikisha chama chetu hapa mpaka inaongelewa leo Tanzania nzima, then nimefanya kazi kubwa sana ya uenezi ya chama. Kwa sababu kwenye siasa wanasema every publicity is important, whether negative au positive, but every publicity kwenye siasa ni muhimu sana. Kwa kama mimi ndo nimefikisha chama chetu hapa na leo kinaongelewa karibia miezi miwili kila kona nchi hii, then nimefanya kazi kubwa sana ya uenezi kwa chama chetu. Ukisikia sisi wote ni product wa Freeman Mbowe. Sisi wote. Lema alikuwa TLP, akagombea ubunge mpaka Arusha na TLP. Lissu alikuwa NCCR Mageuzi, sijui na yeye alienda TLP, I don't remember. Msigwa alikuwa jasho, anatumia pesa yake kidogo alichonacho kwenda kujenga chama kwenye vijiji. Wana shida kubwa, hawajawahi kunufaika. Alafu mtu ameshanufaishwa na chama mara mbili, amekuwa mbunge mara mbili, alafu anasema eti amepata tabu sana akiwa mbunge kuliko mshahara wa mbunge ni shilingi milioni 10 na alafu unakuja tu unasema kwamba wewe umepata shida sana ukiwa mbunge. We know hivi vitu tunajua. Unaweza ukadanganya watu wakati mwingine, lakini sio kila siku. Kwa hiyo yeye kama hana ushawishi huko Arusha, anaona mambo ni magumu.
Aseme tu, hivi vingine ni visingizio vidogo vidogo. Na ndio maana hakuna mtu ambaye yeye apendi tu kwamba eti bana tuko kwenye struggle. The dream ya hiki chama tujafikia. Sasa unaposema tu kwamba eti mimi niliacha kugombea hapa na pale, ukweli ni kwamba Lema angegombea wenyekiti wa kanda kaskazini angeshindwa vibaya sana. Uzuri wake anajua kusoma upepo, kwa alikula kona mapema. Unaposikia mtu anasema kwamba viongozi wa Chadema hawa wajumbe ambao leo wanaomba kura kwamba walipatikana kuwafungia watu kwenye go down, hii ni serious allegation. Yani unadharau yani sisi viongozi wa chama hapa juu wengine tumenufaika, tulikuwa wabunge. Inawezekana huo ubunge ndio imefanya mpaka hata leo tunaweza tukaishiishi. Sasa unapodharau mwanachama mwingine wa Chadema kwamba yeye anafungiwa kwenye go down kwenda kuchagua viongozi wenzake, haya ni madharau makubwa sana kwa viongozi wetu. Hata kama watu ni maskini, hata kama watu wana changamoto, huwezi kutumia maneno ya dhiaka kiasi hichi dhidi ya viongozi wenzenu. Ngoja niwape mfano. Mwaka 2019 makamu wetu Mheshimiwa Lissu alichaguliwa na wanachama hawa wa Chadema, hawa wajumbe, sijui waliwafungia kwenye go down gani. Tena alichaguliwa akiwa yupo. Sisi ndio tunafanya kampeni yake hapa, akiwa amegombea na mtu anaitwa Mwakagenda. Sisi ndio tunafanya kampeni yake hapa akiwa Belgium. Sijui wajumbe tuliwafungia wapi. So haya ni mambo ya dhiaka na dharau kwa viongozi wetu na kuchafua chama, kwa sababu kama makamu wetu anaweza kaenda dharani akasema kwamba viongozi wa Chadema wa kipindi hiki wamepatikana pasipo kufuata katiba, kwa sababu baraza kuu ya chama chetu ilitoa ridhaa tufanye uchaguzi kwa njia ya operation. Anasema kwamba nchi nzima viongozi hawajapatikana kwa kufuata katiba. Hii ni dhiaka kubwa sana kwamba hawa wajumbe wanaoomba kura leo sio halali, yani ni haramu, hawakupatikana kikatiba wanavyodai, then unaenda kuomba haramu kura. Sasa sijui wakisha kuchagua na unakuwa haramu au unakuwa halali. Hilo ni swali ambalo wao wanapaswa kutujibu. Sasa Dr. Slaa, wote nyinyi mnajua ni kada wa CCM. Dr. Wilbrod Slaa ni balozi wa CCM, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa unaposikia Lema anasema kwamba Lissu anamshauri Lissu akishinda amteue Dr. Wilbrod Slaa, kada wa CCM, kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Hii ni kitu serious. Yaani wewe unashauri timu yenu kwamba mkishinda mteue kada wa CCM awe mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Hii ni kitu serious sana. Na yawezekana rafiki yangu Lema haelewi mambo mengi sana. Sasa huyu Slaa anayemsema aliandika hichi kitabu hapa, kinaitwa Nyuma ya Pazia. Ukisoma hiki kitabu, hiki kitabu kimejaa maneno ya hovyo na uongo dhidi ya chama chetu, akiita Chadema ni chama cha magaidi. Hichi kitabu, sijui kama waandishi wa habari mmeshakisoma hichi kitabu. Slaa ana describe chama chetu na anajaribu kuonyesha dunia, manake alikuwa anajaribu kuconvince ikiwezekana mfumo na msajili wa vyama vya siasa kwamba kwa sababu nchi hii sheria za nchi yetu hairuhusu chama cha siasa kiwe chama cha magaidi. In other words, Slaa alikuwa anataka chama chetu kifutwe. Ukisoma hichi kitabu. Sasa huyu mtu ambaye ameandika kitabu on record ya kuchafua chama chetu kila kona, ndio leo Lema anajaribu kufikiria kwamba ateuliwe kuwa mjumbe kamati kuu. Sasa sijui hichi kitabu akishateuliwa anaenda kukichoma moto au ataenda kuandika kingine chote cha kureverse haya aliyosema kuhusu chama chetu. Hiyo pia ni swali lingine. Sasa hichi kitabu cha Nyuma ya Pazia, leo Dr. Slaa anaamini kabisa kwamba Tundu Lissu, na anampigia Tundu Lissu debe kwamba Tundu Lissu anafaa kuongoza Chadema kwa sasa na sio Freeman Mbowe.
Ukisoma hichi kitabu kuanzia ukurasa wa 210 mpaka 216, kuna ukurasa hapa 5 zinazomzungumzia tu Tundu Lissu, ambapo Dr. Slaa ameandika kuhusu Lissu. Na in summary, wewe wasome sehemu moja anachosema kuhusu Lissu, alafu tuzungumze hapa kwenye hizi pages. Kwenye hizo page ninazosema ni pale ambapo Dr. Slaa anajaribu kuzungumzia kitu kinaitwa ile list of shame. Si vijana wadogo, si kama mnakumbuka. Kuna mkutano uliwahi kufanyika sehemu panaitwa Mwembe Yanga Temeke. Hapo Mwembe Yanga Temeke, Dr. Slaa alienda na kitu kinaitwa list of shame. Kwa ilikuwa ni list of orodha ya mafisadi, yani list of shame. Walienda nayo Mwembe Yanga. Sasa Lissu akadai kwamba yeye ndiye aliyekuwa author wa hiyo orodha inaitwa list of shame. Sasa Dr. Slaa kwenye hizo page 5 anajaribu kumdescribe Lissu kama ni mtu ambaye hasemi ukweli, ni mpotoshaji, ni kigeugeu, ni muongo kwenye hizi kurasa zote 5. Na kuna sehemu Dr. Slaa anaandika, na nukuu, ukurasa wa 215 anasema Tundu Lissu atoke hadharani kama aliandika list of shame, kama alifanya utafiti wapi na kwa kushirikiana na nani. Tundu Lissu asipotoshe historia. Asipotoshe historia, haipindishiki. Hata hivyo ametusaidia sana ili Watanzania kwa jumla wao waweze kumfahamu hasa ni mtu wa aina gani. Anaandika Dr. Slaa. Ukisoma hizi page 5 zote, Slaa anajaribu kumdescribe Lissu kama mtu ambaye mpotoshaji, asemi ukweli, ni muongo. Ndicho anachojaribu kusema katika hizi page 5. Ameandika Dr. Wilbrod Slaa katika hichi kitabu. Sasa leo kama hawa wanaoandika mpaka vitabu wanasema Lissu haaminiki, ameandika huko. Ndio wana sasa, kama unapokuwa na timu ya watu ambao leo wanasema hiki, kesho wanasema kile, leo wana msimamo huu, hawa ni watu ambao hawafai tu kuongoza chama, hawafai kuongoza hata mtaa. Sasa huyu Dr. Slaa kipindi Mbowe yuko gerezani, amefungwa kesi ya ugaidi, ilianzishwa movement hashtag tunasema Mbowe sio gaidi. Mabalozi wote walikuwa wanaenda mahakamani kushuhudia kesi ya Mbowe, na sisi wote tunajua hiyo kesi, jinsi hiyo kesi ilivyoisha. Dr. Slaa alisema kwamba anachukizwa sana na watu wanaosema kwamba Mbowe sio gaidi. Alisema. Sasa mtu ambaye mwenyekiti wetu wa chama taifa yuko gerezani, mabalozi mbalimbali wanapambana Mbowe atoke kwa sababu walikuwa wanajua fika kwamba alikuwa na kesi ya mchongo. Anasema kwamba anachukizwa sana na watu wanaosema kwamba Mbowe sio gaidi. Na hawa ndio watu ambao wanaunga leo au wenzetu kuongoza chama chetu. Ukiangalia kila siku nilimsikiliza rafiki yangu Lema anavyozungumza. Peter Msigwa tulikuwa naye kwenye chama. Peter Msigwa kwa sasa ni mwanachama wa CCM. Hata mimi alikuwa rafiki yangu. Lakini ties kati yetu na Msigwa, Msigwa ni mwanachama wa CCM. Sasa unaposikia marafiki zangu kila siku wao wanamtetea Msigwa ambaye ni mwanachama wa CCM, kwa Kiingereza wanasema these are very worrying trends. Msigwa ni mtu wa CCM. Na bahati mbaya sana kwamba hiyo timu nyingine, kampeni zote zinaongozwa na watu walioshindwa kwenye uchaguzi. Kwa wamegang up na walishindwa squarely kabisa kabisa. Sasa kama sisi ni chama cha demokrasia tunaenda kwenye uchaguzi, yani wakishindwa wanaamini kwamba wameonewa. Yani wao wakishindwa ni kwamba wameonewa, kuna watu wamefanya sarakasi. Watu wanaoongoza hiyo kampeni, wengine tuliwafukuza kwenye uongozi kwa sababu ni wezi, Kuna katibu mmoja wa kanda yuko humo, aliiba vifaa vyote vya chama kwenye gari Ford kule Dodoma, tulimfukuza, ndio wako huko. Kuna wengine kama kina Garubindi walishindwa na kina Dickson Matata, ndio wako huko. Wengi walioshindwa ndio wako huko. Alafu wanasema kwamba wao walionewa, wakishinda ni sawa, hapa hakuna shida. Wao wakishindwa ni kwamba kuna. Sasa leo tunashindana na watu ambao wanafanya movement behind the scenes kwamba wao wakishindwa wanahama chama. Hapa kuna hashtag. Actually sisi, mimi Wenje na wengine wote wanaoniunga mkono na ambao wako upande huu wa kwetu, sisi ni timu chama, sisi sio timu Mbowe. Sisi ni timu chama, sisi sio timu Mbowe, sisi ni timu chama. Tuko hapa kwa sababu ya chama chetu. Leo hivi leo kweli unaweza kuamini kwamba eti Godbless Lema leo anapenda Chadema kuliko Mbowe? Aliyepambana na chama chetu kwa udi na uvumba, amefilisika, amefilisiwa. Muulizeni Lema, hata kibanda chake cha kuku kiko wapi kilichobomolewa kwa ajili ya Chadema? Hata mbwa wake ambaye yeye aliyeuawa, mimi kakangu aliyeuawa. Kuna watu wengi wamekufa kwenye chama chetu kwa kupigania haki. Ndio maana mimi nasema kwenye hiki chama kila mtu ana kovu, kila mtu ana kovu, kila mtu amesacrifice, kila mtu ana jasho na damu. Hakuna mtu muhimu kuliko mtu mwingine, hakuna mtu muhimu kuliko mtu mwingine. Kwa leo watu wanafanya kampeni lakini wanasema kwamba wanapanga wao wakishindwa na chama. Hiyo sio timu Chadema. Hao ni watu wanaotafuta fursa. Ndio maana mpaka sasa wao vyeo vyote wameshagawana. Mara unasikia mara si Garubindi katibu mkuu wa chama mara sijui wameshagawana vyeo vyote kwenye chama. Sasa watu ambao wanafanya kampeni kwa kugawana vyeo, hawa ni watu wanaotafuta fursa, sio kutafuta kazi ya kutetea wananchi na kukijenga chama. Kwa hiyo ukiangalia hizi hoja zingine zinazojengwa kwamba tunataka siasa za nginja nginja, sio anaita nini, mtu jasiri na nini. Mwaka 2020 Antipas Lissu ndiye aliyekuwa mgombea wetu wa urais. Nyie wote mnajua. Ukishakuwa mgombea urais, matokeo yakishatoka, wewe ndio unapaswa uongoze watu waliokupigania, uonyeshe njia. Nyie mnajua tulienda pale na sisi wote tunaamini kwamba tuliibiwa kura. Hata mimi niligombea ubunge. Najua yaliyofanyika kwenye ule uchaguzi. Na hata mimi ukiniuliza kama Lissu aliibiwa kura, mimi nitakwambia aliibiwa kura. Kwa sababu tuliamini ameshinda. Sasa je, alituongoza kufanya nini? Alikimbia. Mtu jasiri wakimbii. So wanasema jasiri utafia vitani. Alikimbia. Freeman Mbowe akakamatwa, akakaa gerezani miezi 8. Katiba yetu inasema expressly kwamba makamu mwenyekiti ndio msaidizi namba 1 wa mwenyekiti taifa. Kama hayupo, makamu anatakiwa replace pale na kiongozi chama. Tumekaa hapa miezi 8, mwenyekiti wa chama taifa yuko gerezani. Hatukuwa na makamu mwenyekiti wa kuja kutuongoza ili atuonyeshe hiyo njia tupite. 8 months hatukuwa na makamu mwenyekiti hapa. Chama kikabaki chini ya katibu mkuu, tukaongozwa kwa shida shida. Kilichokuja kuibuka ni join the chain na namna gani ya kumpindua mwenyekiti, ambapo mimi nilikataa uasi. Na makamu wetu ni mtu mwanasheria mbobevu, na hata yeye anasema huko ilitegemewa kwamba angekuja Tanzania kipindi hicho asaidie kuongoza jopo la mawakili iliyokuwa inafanya kazi ya kumtetea mwenyekiti wa chama taifa, wakina Kibatara, wakina Dickson Matata. Ilitegemea kwamba naye angewajoin. Mwaka 2024 tumeenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaliyotokea ni ujinga mtupu kwenye uchaguzi. Sasa ukiona leo CCM, yani Chadema ingekuwa ni chama ambacho kiko weak, CCM isingepambana na Chadema kuiba kura. Mbona wapambani na Tadea na TLP na hivyo vyama vingine ambavyo so weak? Wanapambana na Chadema kwa sababu sisi ni chama strong, na tuko strong kwa sababu ya leadership ya Freeman Mbowe. Ndio maana nawaambieni, mimi natoka kanda Victoria. Katika historia ya chama chetu, this Sisi kipindi hiki ndio kipindi ambacho tuliweka wagombea wengi wa vitongoji na vijiji na mitaa kuliko kipindi chochote. Alafu mtu Nyamagana kwa mfano tuna mitaa 175. Chadema tuliweka wagombea 165 isipokuwa mitaa 10 tu. Haijawahi kutokea that record number huko nyuma. Sasa chama cha siasa ambacho kilikuwa paralyzed na serikali miaka almost 6, hatufanyi mikutano ya hadhara, kuna bunge live, hata wanachama chetu wakifanya kikao tu cha ndani wanakamatwa. Chama kikaparalyze. Iliporuhusiwa mikutano ya hadhara ndani ya mwaka mmoja tukapambana kuhamasisha tena chama upya, tukafanya operation nchi nzima. Katika huo muda mfupi tukapata record number kubwa ya wagombea wenye viti wa serikali za mitaa. Wengine hawakuwepo, walikuwa huko Belgium, wakarudi airport wakasema chama kikujiandaa na wakushiriki kikao hata kimoja. So unaposema kwamba chama chetu kinaporomoka, kinaporomoka vipi? Yaani chama ambacho leo uchaguzi wa ndani ya chama hatujawahi kupata idadi kubwa ya wagombea kama kipindi hichi. Bawacha peke yake leo wanafanya uchaguzi kwa idadi ya wagombea wa Bawacha watamaliza labda kesho jioni, na wameanza leo. Haijawahi kutokea record number kiasi hichi. Sasa chama kinachokufa, wanachama watajitokezaje? Wanachama maelfu kwenda kuchukua fomu kwenye chama kinachokufa. Mbona hawajitokezi kwenda TLP au CUF? Uchaguzi wa CUF uliisha hapa, hata tukujua umeishaje. Leo CCM anaenda sisi kwenye kutafuta makamu mwenyekiti wa CCM taifa. Hata mimi sijui kama wanawagombea au hawana, nobody knows. Lakini Chadema ndio kinazungumzwa nchi nzima miezi miwili consistently kwa sababu ya nguvu ya hiki chama. Alafu anajitokeza tu mtu tu hapa anasema na Chadema iko strong kwa sababu ya leadership. Leadership. Ndio maana tuko hapa. Na nyie wote mnajua Freeman alichukua hiki chama ikiwa na wabunge watano. Miaka mitano baadaye 2010 na mimi naenda bungeni, tukawa wabunge 22 nafikiri kama sio 23 wa majimbo. Ukijumlisha viti maalum tukawa 40 na kitu. 2015 namba ikaongezeka ya wabunge wa Chadema wakafika 77 bungeni. Chadema imekuwa na consistent gradual increase. 2020 nyie mnajua uchaguzi nchi nzima uko uchaguzi ukawa uchafuzi, wakapora kila kitu. Hivi pale unamlaumu mwenyekiti wa chama taifa? Alizuia nini? Kwa mfano watu wa Ikungi kwa mfano wasichukue wafanye wanayoweza kufanya hapo kutetea kura pale. So ikapigwa marufuku bunge live, hakuna mikutano ya hadhara. Definitely lazima chama kiwe paralyzed kwa sababu serikali ilifanya makusudi, serikali ya Magufuli, ili chama kiwe paralyzed. Hapa unamlaumuje mwenyekiti wa chama ambaye yeye anaongoza chama vikao tu vya kamati kuu? Maamuzi tunayofanya kwenye hiki chama sio maamuzi ya Mbowe.